Klabu ya Yanga inajiandaa na mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika mkondo wa kwanza dhidi ya El Merreikh ambao utachezwa siku ya Jumamosi kule nchini Rwanda, ambako El Merreikh wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Sasa kuelekea katika mchezo huo, yanayoendelea ni mengi na yanayosemwa kwa sasa ni kuhusiana na kikosi cha Yanga, ambapo baadhi ya wachezaji wakiwa bado hawajaripoti kambini kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu baada ya kutoka kutumikia timu zao za taifa. Miongoni mwa wachezaji hao ni Stephane Aziz Ki na Djigui Diarra ambao wanaendelea kuhusiana na wachezaji hao. Hatimaye klabu ya Yanga imeweza kutoa taarifa juu ya wachezaji hao na sababu za kutokujiunga na kambi kwa sasa, lakini pia je, watakuwepo katika mchezo huo? Ndio kitu ambacho ni cha muhimu zaidi. Sasa afisa habari wa klabu hiyo amesema kuwa wachezaji wao Stephane Aziz Ki na Djigui Diarra watajiunga na timu yao wakiwa kule nchini Rwanda, kwa maana watajiunga na timu yao huko huko nchini Rwanda na hawatakuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kusafiri na timu kwa pamoja. Badala yake wao watatoa moja kwa moja ndani ya nchi ya Rwanda kwa ajili ya mchezo huo. Kwa maana hiyo Yanga wao wanaenda kesho kule nchini Rwanda. Kwa hiyo muda wote kuanzia kesho na kesho kutwa wachezaji hao watawasili kwa ajili ya kuweza kujiunga na wachezaji wenzao kwa ajili ya mechi hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh. Hamasa imekuwa ni kubwa kwa Yanga katika mchezo huu, ukizingatia Rwanda ni nchi ya Afrika Mashariki na ni eneo la karibu ambalo linafikika kiurahisi. Hivyo asilimia kubwa ya mashabiki wanatoka Tanzania na kwenda Rwanda kwa ajili ya kuweza kuisapoti timu yao. Tunaweza tukaona uwanja wa Rwanda ukajaa mashabiki wa Yanga kama ambavyo umekuwa ukijaa ukijitokeza Dar es Salaam. Kumbuka pia nyanda za Afrika Mashariki, maeneo kama Rwanda, mashabiki ambao wanashabikia vilabu vya Tanzania kama Yanga wapo wengi. Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha mashabiki kwa wengi zaidi katika uwanja huo, na Yanga akaonekana ndiye mwenyeji kuliko El Merreikh ambaye ni mwenyeji kikanuni kutokana na kutumia uwanja huo kama uwanja nyumbani, lakini si uwanja nyumbani kiuhalisia kutokana na kutotumia uwanja wa kwao kule nchini Sudan kutokana na machafuko yanayoendelea nchini humo. Taarifa zaidi endelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.